Mwenyezi Mungu anasema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraban wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ata'an hisaba. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba awsafu aljanna wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa, mpaka mwisho wa aya. Mazuri yote ambayo yanatajwa hapa wenyewe ni watu wanaoitwa almuttaqun. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Kila unaowasikia wanaingia peponi walikuwa na wasf almuttaqun. Tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man khashyatullahi fi sirri wal alan. Maana ya takwa nini? Sema ni kumcha Allah kwa siri na kwa dhahiri. La takun waliya Allahi amama an-nas wa takun waliya shaitan fil khafa. Uko katika vichochoro huko, uko katika wewe na Mola wako tu, ukawa Iblis ndo walii wako au ndo bwana wako au ndo Mungu wako. Hapana, fi sirri wal alan. Na huwezi kuyapata hayo kama hujasomeshwa tasawuf na hawa mabwana waliokuwa hapa mbele. Humu sadat, humu salatin, humu umara, fashabuhum wataadab fi majalisihim. Walitufundisha hawa mabwana kuzuia ndimi zetu, kuzuia hasira zetu, kumheshimu kila mmoja, kuheshimu pahala panaposomwa na kusomeshwa, kukiheshimu kitabu ambacho ndani yake kina elimu. Wametufundisha kila kitu. Ndio maana husikii watu aina hii kuzozana, kutukanana, kufedhehesha, kufanya kitu chochote, kwa sababu adab katika ndimi zao zimechongwa, zile adab zimefundishwa, wamejengwa, wakajengeka. Unajua, inafika pahala unakuta kwamba huyu mtu yuko katika subra aina gani, lakini mwenyewe aliyemfundisha kuna maagizo alimpa, kuna mafunzo alimpa, na hawa silsila yao ni kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, vikao hivi viwe vingi katika nchi yetu, kwa sababu vinapelekea salaha al-umma. Vikithirishwe. Ukisikia pahala kuna vikao hivi, hudhuria, utajisomea vitu vingi sana, utaibuka na kitu kinachoitwa taqwa Allah na elimu ambayo ni kitu muhimu. Moja katika asbabu za tahsili ilm, Allah anatuambia wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu, Mungu atakusomesheni, mtapata elimu. Miongoni mwa sababu za kupata riziki kwa wingi, Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Miongoni mwa vitu vinavyoleta usahali kabisa wa maisha, kuondosha majekejeke, ni kumcha Mwenyezi Mungu. Waman yattaqillaha fahuwa hasbuh, Mwenyezi Mungu anakutosha kwa kila kitu. Ongeza na swala za Bwana Mtume Muhammad, anasema idhan tukfa hammak yughfaru dhambuk. Anamwambia sahaba wake Ubay ambaye alisema mimi wakati wangu wote nimeuweka kwa ajili ya kukuswalia ewe Mtume mtukufu wa daraja. Akamwambia basi wewe makosa yako yanafutwa na majekejeke yako na tabu zako na ghumum. Ghumum unajua ni vitu hatari, unaweza kumpelekea mtu akafanya intihar, aka commit suicide. Ghumum zile, mtu si mtu, akili imemruka kwa sababu ya humum na ghumum. Mmoja katika washairi anasema hamat ala nafsi lghumumu kaannaha wa kaannahunna farisatun wa suquru ya lailu aina nuru hal tanqadhi am laysa ba'daka nuru. Humum kama eagle zile zinazokuja kumnyakua mtu, amezifananisha hapa. Kuna tashbih, kuna mushabbah na mushabbah bi na adatu tashbih. Hamat ala nafsi lhumum kaannaha Wakaannahunna farisatun wasuquru. Kisha mtu akiwa na ghumum kama hivyo, hata usingizi hauji, anajiuliza ya lailu aina nur, hewe usiku utakucha saa ngapi? Ghumum hizo. Hal tanqadhi, je, utaondoka usiku utamalizika? Am laisa ba'daka nuru, au hakuna matumaini yoyote baada yako wewe? Lakini haya yote hutoyapata ikiwa kila wakati salatu ala nabii inatoka katika mdomo wako. Watukufu wa Islam, mimi ninayo mengi ya kusema, lakini wanasema khairul kalami ma qal wa dal, maneno mazuri yaliyo bora ni yale ambayo yatakuwa machache na yakawa yanaonyesha madhumuni. Kwa hiyo tuendelee kumpenda Bwana Mtume Muhammad kama alivyosema Mwenyezi Mungu ampe siha na afya huyu aliyetunga hii kasida, akasema haya tumpendeni, haya wetu nabii, tumpendeni, haya wetu nabii, hayazuiliki nyoyoni, mahaba yake amini. Nyoyoni, mahaba yake amini. Haya tumpende, haya wetu nabii, tumpende, haya wetu nabii, ametujilia Bwana, ndiye mpenzi wa nyoyo. Asante. Ametujilia Bwana, ndiye mpenzi wa nyoyo. Ametujilia Bwana, ndiye mpenzi wa nyoyo. Ametuathiri sana, ametuathiri sana, ametuathiri sana, ametuathiri sana, mpenzi wa nyoyo. Sallu ala nabi. Mimi nilikuwa katika firqatul munshidin wakati huo. Sasa nilipokuja Dar es Salaam, Sheikh Walid ambaye sasa hivi ni Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam alivyonisikia akasema, wewe unasoma Qur'an wakati huo, maana nafikiri mwaka 99 unasoma Qur'an? Kaambia hapa, yani tajwid. Akanambia basi soma tajwid. Sasa inshallah nitaanza kufuata mwito wake Sheikh, niwe mujawid kama nilivyokuwa munshid. Assalamu alaykum.